Ni kutoka kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa jijini Mbeya ambapo tumefanikiwa kumpata mtaalamu wa masuala ya kilimo, hasa kilimo cha parachichi kutoka hapa Uyole Mbeya, ambaye anatueleza namna bora ya kufanya kilimo na wapi hasa panafaa kufanya kilimo cha parachichi. Na wewe kijana ambaye unataka uingie kwenye kilimo cha parachichi, ni namna gani ambavyo unaweza ukaingia kwenye kilimo hiki na ukakifanya kwa tija na ukafanikiwa, ukajiajiri hata ukiwa na ekari moja peke yake ya shamba ambayo unaweza ukaanza kufanya kilimo hichi cha maparachichi. Hebu hasa ufahamu kutoka kwa mtaalam hapa, na nikuhakikishie baada ya kutazama video hii utapata A to Z ya kufanya kilimo cha parachichi na namna ambavyo unaweza ukakifanya, na pia utapata elimu ya ni wapi hasa ambapo unaweza ukaanza kufanya kilimo cha parachichi. Karibu sana kwenye Mwananchi Digital.
Kwa majina naitwa Frenki Shukrani Ratego, ni mtafiti katika kituo chetu cha utafiti TARI Uyole, nikiwa katika kitengo cha bustani ambao wengi wamezoea kuita kitengo cha horticulture. Kwenye horticulture tuna mazao mengi ambayo tunashughulika navyo, lakini mojawapo ni zao la parachichi ambao leo natamani ujue machache namna ya kulima parachichi na kutunza parachichi. Parachichi ni zao ambao sasa hivi inakuja juu sana kwenye soko, ambao wakulima wengi wamevutiwa sana kuingia kwenye zao hili, lakini changamoto kubwa hawajui namna ya kulima parachichi ili kupata mazao yanayoleta tija kwao. Tukianza kwenye namna ya kulima parachichi, hapa tuko katika shamba la mfano mojawapo ambao ukiangalia kwa upande huu tunao miche midogo kabisa, ambao miche midogo yamepandwa hapa. Kwa hiyo ukiwa unataka kulima parachichi, kwanza kabisa lazima ujue miche utapata wapi, ambayo miche ambayo ni bora kulingana na uhitaji wako. Mfano hapa tuna miche ya Hass ambayo imepandwa hapa. Kwa hiyo upandaji wa parachichi, nafasi ya upandaji wa parachichi kwanza ni kuanzia mita 8 mstari kwa mstari, mita 8 mmea na mmea. Hiyo ndo nafasi ya namna ya kulima. Lakini kabla hujafika hapo, kuna uandaji wa shamba. Shamba unaandaa vizuri, kama kuna magugu natakiwa utoe vizuri kama shamba hili unavyoliona hapa. Lakini pia kama kuna mizizi unang'oa, shamba lako linabaki katika eneo nzuri kabisa kama inavyoonekana hapa. Lakini pia tunachokifanya kwenye shamba la parachichi ni kufanya muonekano wa shamba lionekane, mstari inyoke vizuri, kitaalam tunaita layout, ambayo itakupa nafasi, itakupa kiwango cha mbolea cha kutumia, itakupa kiwango cha miche ya kupanda kwenye eneo lako. Mfano, kwenye eneo la eka moja unahitaji uwe na miche isiyopungua 63 ambao utapanda katika nafasi ya 8 kwa 8. Sasa katika nafasi hiyo ya 8 kwa 8 inapatikana baada ya kuchimba shimo. Shimo yenyewe unatakiwa uchimbe sentimita 75, sentimita 75 na chini pia sentimita 75. Baada ya hapo unatenganisha udongo la juu pamoja na la chini, yaani nusu ya shimo udongo unaotoka juu unatenganisha pembeni, alafu ile inayobaki chini pia unatenganisha pembeni. Baadaye unaenda unachukua samadi debe mbili. Debe mbili ni lugha ambayo ya kawaida tunaelewa wakulima, unachanganya na ile udongo tuliotoa juu. Ukishachanganya unarudisha shimoni. Ukisharudisha shimoni ndipo unachukua miche yako unaipanda vizuri kama hii inavyoonekana hapa tulivyopanda. Baada ya upandaji huu uhakikishe kabisa shimo imejaa vizuri, isituamishe maji, maana ikituama maji mwisho wa siku itaoza mizizi na utapata ugonjwa wa kuoza kwa mizizi ambao tunaita damping off. Lakini kwa utaratibu huu baadaye, kwa sababu sasa hivi ni kiangazi, basi tunaweka matandazo ili kutunza unyevunyevu na miche yetu iendelee kufanya vizuri katika mazingira haya ambayo maji ni changamoto. Hiyo ni hatua nyingine. Baada ya kupanda hivyo ni hatua nyingine. Lakini hatua nyingine inayofuata ni kwamba ukishapanda vizuri unahakikisha huduma inayotakiwa kutolewa kwenye miche midogo kama hii ni kumwagilia maji, kuweka samadi na kuhakikisha kwamba unyevunyevu wako yamewekwa vizuri. Baada ya hapo miche yako yataendelea kukua Na miche hii inachukua miaka mitatu. Miaka 3 tunaanza kupata maua na tunaanza kupata uvunaji na unaanza kupata matunda. Uvunaji wa kwanza kwa kweli sio mazuri sana kwa sababu ni uzao wa kwanza. Kwa uzao wa kwanza unaweza ukapata matunda 10, 15, 25, lakini kadri mwaka unavyoendelea mpaka inafika mwaka wa 10 wa uzaaji, basi parachichi zetu hizi zina uwezo wa kupata matunda kuanzia 800 mpaka 1200. Na kwa haraka haraka tuna aina mbalimbali ya parachichi hizo nazoelezea. Kwa mfano kama hapa tuna aina ya Weso, aina ya Weso unaweza ukaiona hapa, ambao pia inaweza kazaa kuanzia matunda 800 hadi 900, lakini pia inakomaa yani ndani ya miaka 3 baada tu ya kupanda una uwezo wa kupata matunda, na pia unaweza matunda yake haikai muda mrefu sana. Hayo matunda unayoyaona ni kwamba baada tu ya kukomaa basi itachukua siku kama 10 hivi, alafu zinaharibika baada ya kukomaa. Na lakini ina ladha nzuri sana hii aina ya Weso, hii shamba letu hii la mfano. Lakini pia tuna aina nyingine inaitwa Ikulu. Aina hii ya Ikulu inazaa sana. Inazaa sana kama unavyoona maua yametapakaa kila eneo. Ni mti mdogo tu lakini ina matunda ya kutosha, maua ya kutosha kama unavyoona. Kwa hiyo Ikulu pia inazaa sana kuanzia matunda 800 hadi 1200 unaweza ukapata kwenye aina hii ya Ikulu. Aina hii ya Ikulu faida yake kubwa ni kwamba huwa inachelewa kukomaa. Hii ni faida. Faida hii ni kwa sababu inapochelewa kukomaa yani katika msimu wa parachichi unakuta bado haijakomaa, lakini baadaye inakuja kukomaa baada ya mavuno ya msimu wa parachichi za aina zingine zote. Kwa hiyo unakuta hii inaingia sokoni hakuna parachichi. Kwa hiyo unaweza ukauza. Changamoto tunayopata bado tunaiuza kwa debe, lakini ni makubwa, inajaa debe haraka. Kwa hiyo ni parachichi nzuri sana, ni tamu na tunda yake ni tamu sana. Hapa tujaona tunda, ila tunda iko pale ndani tunaweza tukaona baadaye. Lakini kuna aina nyingine ambayo sasa hivi ni aina ambayo watu wanaipenda sana. Hii ndo imetambulisha parachichi kwenye masikio ya watu wengi. Inaitwa Hass. Hii parachichi ya Hass ina uwezo wa kukaa siku 30 baada ya kukomaa bila kuharibika. Hii ni kwa sababu ina ganda ngumu ambayo hairuhusu kupoteza maji, kwa hiyo inatunza ile ubora wake kwa siku 30. Na ndio maana tuna uwezo wa kuisafirisha kutoka hapa mpaka nje katika soko za kimataifa. Lakini pia inazaa matunda mengi kuanzia 800 mpaka 1200 na inauzwa kwa kilo sasa hivi. Kwa hiyo watu wengi wameingia kwenye kilimo hiki kwa sababu ya Hass ambayo imetambulisha hiki kwenye soko. Hapa tu unaweza kuona ndio imeanza kukomaa, imeanza kutoa matunda kwa sasa hivi na bado mengine. Na hii shamba letu ni kwa ajili ya kuchukua vikonyo, kwa uwezo kuona matunda mengi kwa sababu ya utunzaji tunaofanya kwenye eneo hili. Kwa haraka haraka tuna parachichi hizi nilizozitambulisha hapa, nimetambulisha Hass, Ikulu pamoja na Weso, lakini bado tuna Extengeru. Extengeru kwa hapa hatujaiweka, lakini ni parachichi ambayo inafanya vizuri kwenye maeneo ya joto. Tabia ya parachichi inahitaji mvua nyingi, inahitaji sehemu ambayo temperature kidogo iko chini, kama maeneo ya Makete, Njombe, unaweza ukalima Rungwe, unaweza ukalima Mbeya hapa. Lakini kwa Ex Ikulu pia imeonekana imefanya vizuri mazingira ya pwani, unaweza ukalima Dodoma, unaweza ukalima na mazingira mengine ambayo yana joto tofauti na mazingira ya nyanda za juu kusini. Kwa kifupi ndio aina za parachichi tulizo nazo katika taasisi yetu. Na parachichi hizi inaweza ikakupa matokeo mazuri kwenye mapato. Kwa hiyo utapata mapato mazuri. Na kitu kingine ambayo nilikuwa sijaeleza, unaona hapa tumepanda mboga mboga pembeni. Hii inaonyesha kwamba unapokuwa katika shamba lako unaweza ukapanda na vitu vingine ukachanganyamo ndani yake ili kupata tija kwenye eneo lako isiwe bure, kwa sababu nafasi ya 8 kwa 8 ni parefu. Kwa hiyo 8 kwa 8 ni parefu, ikikaa muda mrefu kabla parachichi haijafunga, basi unaanza kwa kupanda mboga mboga na ukapata Tija nyingine kutoka katika mboga mboga. Ndio maana unaona tuna mboga mboga hapa, alafu tuna parachichi pia hapa, kuonyesha tu kwamba unaweza kuutilize au kutumia eneo lako jinsi inavyohitajika. Karibu sana.
Tunaona kuna hili hapa ambalo naliona ambalo ili umeniambia Ikulu.
Yes.
Yes, Ikulu. Hili pamoja na lile kule. Hii ni aina moja ya maparachichi na pengine hii huku ni tofauti na hii au inakuwaje?
Hii pamoja na ile pale ni aina moja parachichi. Ilo tofauti ni kwamba ni upandaji, ilipandwa kwenye muda tofauti tofauti. Ndio maana ni unaona iko hivi na ile iko vile, ndio tofauti. Na ile pia ni ile ni Hass, kwa hiyo ni tofauti upo.
Pengine ipi sasa inafaa kwa wakulima hasa au wa Kitanzania ambaye pengine mimi nina eka yangu moja, kwenye hii ekari yangu moja nataka nipande maparachichi. Ipi itafaa kwa kilimo cha mtu ambaye analima kidogo kwa ajili ya pengine kuuza sokoni, kuuza sio kwa ajili ya kuuza pengine viwandani, kusafirisha kwenda nje, huyu ambaye analima kilimo kidogo kidogo cha maparachichi?
Kwa kilimo kidogo kidogo, mara nyingi huwa tunashughulika na hawa ambao tunaita wakulima wa nyumbani, wakulima ambao wanalima kwa ajili tu ya kupata mahitaji madogo madogo ya nyumbani, sio kwa wakulima wakubwa. Hawa mara nyingi tunawashauri parachichi ambao ni nzuri zaidi ni Ikulu pamoja na Hass. Pamoja na Hass. Hizo ndio parachichi ambao mara nyingi huwa tunashauri walime, kwa sababu Ikulu itaingia sokoni, ni makubwa, moja unaweza ukauza 500 hadi 1000. Kwa ni makubwa mno matunda yake. Tukipata tunda nitawaonyesha halisia yake. Lakini Hass utauza katika kipindi kile cha competition, yani kipindi ambacho parachichi hapo mengi, lakini bado utaiuza kwa sababu ina uwezo wa kukaa muda mrefu bila kuharibika.
Na yote yanakuwa makubwa kwa aina moja, kwa sababu hata pia naona yanaelekea kuwa ni yale makubwa.
Hapana, Weso sio makubwa sana. Weso ina size fulani hivi ya kati, sio makubwa. Alafu tofauti ya Weso pamoja na Hass ni kwamba Weso ganda lake ni laini laini, lakini Hass ganda lake ni ngumu. Pamoja na Fuete pia. Kuna aina nyingine pia inaitwa Fuete ambayo hapa pia ipo, lakini pia imeingia kwenye soko kwa kasi. Na Fuete uzuri wake nyingine huwa ukiwa unapanda shamba lako kubwa, tunashauri uweke miti michache ya Hass ya Fuete kwa sababu inavutia sana nyuki kwa ajili ya kuja kufanya uchavushaji au pollination kwa lugha ya kitaalamu.
Hii mengine vipi? Kwa sababu naona hata pale pana mdudu pia, pana dondora.
Yes, kuna wadudu ambao wako humu ndani ambao wadudu wengine ni wa faida, wanafanya uchafushaji. Lakini kuna wadudu wengine pia ambao tunaweza tukaona wamekuja kwa ajili ya kuharibu, pia wapo, huwezi ukawakosa. Lakini hao tunaendelea kushughulika nao kwa ajili ya kufanya utaratibu mwingine wao wasipatikane humu. Ndio maana tunatumia wakati fulani madawa ya kufukuza wadudu ili wasikae katika mazingira yetu.
Sasa tuseme mimi nina ekari yangu moja, pengine iko pale Moshi Kilimanjaro, ama pengine iko Morogoro, pengine iko Dodoma, lakini nimevutiwa kwenye lile eneo langu hamna mtu anayefanya kilimo cha maparachichi. Mimi nataka nifanye kilimo cha parachichi. Sijui kitu chochote, pengine hata mtaji wenyewe nao, pengine nayo shilingi yangu milioni 1 mfukoni na shamba ninalo. Nataka nipande parachichi. Hebu nipe ushauri wa kitaalamu, pengine umeshaniambia kwamba natakiwa nipande mita
Mita 8 kwa 8.
Mita 8 kwa 8.
Mita 8 kwa 8 ambayo ni nafasi kutoka pale mpaka ile pale mita 8 kwa 8. Sasa kiutaalam kwa mtu ambaye anatakiwa kuanza asiogope gharama. Kilimo cha parachichi ni kilimo ambao unaweza ukafanya hata bila kuingiliwa pakubwa. Yani investment yake sio makubwa sana. Maana unachoweza kufanya basi utaenda kwa walaji wa parachichi hata hawa wa kienyeji, utachukua mbegu. Ukishachukua mbegu utaotesha kwenye viriba vidogo vidogo. Ukishaotesha basi yakishakuwa kwenye sentimita 60 hadi 70, basi Utaenda kwa mtaalam kuja kumwomba aje achukue kitu kinaitwa kikonyo. Basi hicho kikonyo ataenda kukufungia, ambao gharama yake ni 200 kwa miche. Kwa hiyo akishakufungia inategemea na maelewano yenu, basi miche yako yatakuwa mwisho wa siku basi utaenda kupanda kama nilivyoeleza namna ya kupanda hapo, na mwisho wa siku utaanza. Kwa hiyo unaweza ukaanza hata ukiwa hauna hela, unaweza ukaanza tu na ukatumia nguvu yako kuchimba mashimo na kupanda. Kwa hiyo haina shida.
Na pengine maparachichi kipindi yanaanza yanahitaji umwagiliaji sana au kilimo chake?
Okay, parachichi inapoanza inahitaji kama ile pale, inahitaji kila siku, inahitaji sio chini ya lita 10 ya maji. Lakini kadri mwaka unavyoenda maji inahitaji uongeze. Kwa mwaka wa kwanza lita 10 itaenda lita 20, 25 kwa siku, mpaka parachichi mkubwa kabisa basi kwa siku inahitaji umwagilie lita isiyopungua lita 60. Parachichi kubwa kama ile tuliyoiona hii hapa inahitaji maji lita 40 kwa siku, Ndoo mbili kubwa.
Sana ndoo mbili zile. Na maana ni kila siku unatakiwa umwagilie au?
Sasa itategemea na wewe jinsi unavyopata maji. Unaweza ukamwagilia kwa wiki mara moja au kwa kila siku, lakini sasa kama unahitaji kwamba parachichi inahitaji kupata maji kwa muda wote huo lita 40 au 60 kwa siku, basi kama unamwagilia kwa wiki, basi itabidi umwagilie ya kutosha, halafu uweke namna ya kukinga ili maji yasipotee unyevunyevu. Kwa kama yanapotea itategemea, unajua umwagiliaji pia inategemeana na ukali wa jua ambao inaweza kasababisha maji kuevaporate na kuondoka, kuyeyuka kwenye mazingira ya mzizi. Lakini pia kitu kingine tunapofanya kwenye mmea mkubwa kama huu, huwa tunaweka samadi, ambao samadi huo itategemeana na ukubwa wa miti. Sasa ukubwa wa miti tunawekaje samadi? Wakulima walio wengi, hiki ndio nadhani nisisitize sana. Ukisema nenda kaweke parachichi uongeze samadi, basi yeye ataenda ataweka samadi yake hapa, hakiamini kwamba mazingira haya yana ndio kuna mizizi ya kuchukua chakula. Kumbe mizizi yanayochukua chakula ambayo kwa Kiingereza tunaita feeder roots zinapatikana kuanzia mita 1 kutoka kwenye shina hadi mwisho wa matawi. Unaona hayo mazingira eh? Kwa mazingira haya ndio kuna feeder roots. Sasa ili uweke samadi unatakiwa kufanya nini? Katika kuweka samadi basi unatakiwa uzungushe hapa kwa usawa huu, unazungusha samadi yako mpaka hapa. Kwa hiyo itategemeana inaweza kaingia debe ngapi, inalingana na ukubwa wa miti yako. Mfano kama hii huwa naweka samadi debe 3, nikizungusha debe 3 kwa mwaka. Baada tu ya mavuno. Baada ya mavuno tunafanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tunapunguza matawi ambayo yanaweza yakaleta kivuli na yakafanya magonjwa yakavamia. Kwa sababu magonjwa makubwa yanayovamia parachichi ni magonjwa ya fungus ambayo hayahitaji mwanga. Kwa hiyo yakijificha unyevunyevu nini yanakuwepo. Kwa hiyo tunafanya hiyo kitu tunaita pruning. Pruning au kukobolea, kutoa hayo matawi na takataka zote. Mfano kama hizi zilizokauka zinatakiwa zitoke, kama ambayo yamekaa vibaya, kutengeneza shape. Mfano kama shape yangu hii nimeipata baada ya kufanya hiyo pruning. Ndio maana unaona parachichi yangu haijaenda juu sana, iko standard na imetapakaa.
Kwa kawaida atajiuliza huu parachichi una umri gani hapa ulipo?
Huu parachichi ina miaka 6 sasa hivi tangu imepandwa.
Na kwa hapa ulipo unaweza ukavuna kiasi gani cha parachichi?
Kwa hapa ilipo inaweza kafika 800 hadi 1000 ya matunda.
Matunda 800 ambao ukipiga mahesabu kwa tunda moja huwa inakuwa na kilo ngapi kwa
Yaani kwa kilo moja matunda haya yanaenda mpaka, yani makubwa kabisa ni gram 800, haifiki kilo ila inazidi nusu kilo.
Ukipiga 800 mara 800 ni kama
Kilo za kutosha.
Kama kilo 6400. Tani moja
Za tani moja kasoro.
Na pengine kwa yule mkulima sasa, kwa eka moja nitahitaji miche mingapi ya?
Okay, kwa eka moja huwa ni miche 63. 63 kwa nafasi ya 8 kwa 8 unapata.
Ambao Kwa heka moja kikawaida naweza nikavuna parachichi kiasi gani?
Kwa eka moja kawaida unaweza ukavuna, kama kila mti unaweza ukapata matunda 800, basi kwa tani unaweza ukapata kuanzia tani 50 mpaka tani 60, 70 hapo za parachichi kwa eka.
Na pengine parachichi huwa inakuwa lina misimu miwili au ni msimu mmoja tu?
Parachichi mara nyingi inakuwa na misimu miwili. Kuna msimu mkubwa na msimu midogo. Na mara nyingi kwa parachichi iliyotunzwa vizuri, inamwagiliwa vizuri, huwezi ukakosa tunda. Ile msimu ya uvunaji ndio inakuwa miwili. Kuna mikubwa, msimu mkubwa ambayo inaanza kwenye mwezi wa 3, mwezi wa 5 hapo mpaka mwezi wa 9, alafu kuna ile ambayo inaanza Novemba mpaka mwezi wa 12. Wa kwanza 12 hapo tunapata parachichi.
Vijana wengi wa Kitanzania wanaingia sana kwenye shughuli za kilimo sasa hivi. Pengine kama unaweza ukatudavulia tu maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya kilimo cha parachichi.
Kilimo cha parachichi, mazingira yanayofaa kabisa kwa sasa hivi ni mazingira aina yoyote ambayo inaweza ikawa na joto ya kawaida na baridi inayofanana na mazingira ya Mbeya. Lakini kwa kutaja basi ni Mbeya unaweza ukalima, lakini sio Chunya, wala sio, nikitaja Mbeya simaanishi Chunya, hata Songwe haifanyi vizuri sana. Lakini japo utapata parachichi, lakini sio kwa kiwango kile tunachohitaji. Lakini Njombe, Makete, Rungwe, Busokelo, kwa kweli huko ni mazingira halisi ya kulima parachichi.
Arusha, Moshi.
Arusha, Moshi, hata Mara, mazingira ya Tarime tunalima parachichi na anafanya vizuri. Na Kagera kule, Bukoba wanafanya vizuri, parachichi unaweza kupata.
Pengine sasa na kijana wa kawaida atataka ajue pengine kwenye eka moja ya parachichi akaamua kulima kuwekeza. Na mwaka wa kwanza najua atakuwa ni mwaka wa kuwekeza, na mwaka wa pili, mwaka wa tatu ambao umesema kwamba anaweza akaanza kuvuna. Faida ya kilimo cha parachichi ni kubwa kiasi gani? Pengine kijana anaweza akajiajiri kwa kupitia hekari moja ya parachichi
Faida ya kulima parachichi kwa eka moja inapatikana, lakini kama nilivyosema awali, hii miaka mitatu naosema, baada unapanda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu unaanza kupata matunda. Ni matunda ambayo yani kwa kweli hayakidhi kile hamu ya mkulima. Ni kwa ajili tu ya matumizi ya kawaida, lakini mavuno ambayo haswa yanaweza yakaleta tija ni kuanzia mwaka wa 5, wa 6 na wa 7 ndio na tija mpaka wa 10. Kishafika 10 sasa inakuwa standard kuanzia mwaka wa 10 mpaka kuendelea huko, basi mpaka miaka 40 baadaye utakuwa unavuna tu. Kwa hiyo kijana anapoingia kwenye kilimo hiki basi awe tayari kuvumilia mpaka hizo miaka ndio ataanza kupata tija. Na kwa kweli kwa mti mmoja kama huu unaweza ukapata kuanzia milioni 20, 13 kwa eka moja unaweza ukapata milioni 10 hadi 23, ni jambo la kawaida kwa mwaka mmoja, msimu mmoja yani, una uvunaji wa msimu mmoja unaweza ukapata.
kwa mwaka mmoja, kwa msimu mmoja.
Japo kilimo ina changamoto yake. Wakulima au vijana walio wengi wanalima wakitarajia faida, wasishughulike ili wapate hiyo faida. Mtu analima kama miti alafu anaiacha porini, huwezi ukafika ile kiwango tunachokisema. Lakini unapoitunza vizuri, unakuwa unatembelea shamba lako, unaangalia hali ya shamba. Kama umeona kitu ambacho ukielewi, basi unatafuta wataalamu kama sisi, tunakuja, tunaangalia, tunashauriana, mwisho wa siku unafika eneo. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu kwamba wanapoingia kwenye hiki kilimo waingie wakiwa wana nia kweli kweli ya kufanya vizuri, na kama kuna shida watafute wataalamu ili washauri. Kupata parachichi kama hii ni sio jambo rahisi, sio tu kwamba imetunzwa. Utunzaji ndio jambo la msingi la kwanza.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena, na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.